Yake kuna majina ya Rozari ya Huruma tunavyotamka katika lugha mbalimbali. Na hapo nyuma kuna picha ya Mtakatifu Sister Faustina, nyumba yake kule Vilnius, mpaka na chumba ambamo Yesu amemtokea na kitanda chake. Hiki kitabu kinapatikana, ndicho hiki hapa cha Rozari ya Huruma, kiko hapa. Nitafurahi kama utajipatia, si kwa sababu ya pesa, lakini napambana bado na watu wenye shingo gumu katika nchi hii, hususan Kanisa Katoliki Tanzania, ambao wamegoma kubadilika na wanaendelea kusali kwa tafsiri zao wanazojua wenyewe badala ya kusali Rozari ya Huruma kwa matini aliyotufundisha Yesu mwenyewe. Na ahadi za Yesu zimeambatana na matini sahihi, sio tafsiri potofu. Ukibadilisha maneno ya matini ya Rozari ya Huruma ya Mungu, inakuwa ni sala yako, sio sala ya Yesu. Ni sawa na mimi padri nikianza kugeuza mkate na divai kwa kubuni maneno yangu mimi mwenyewe. Mkate utabaki mkate na wine itabaki wine tu. Kitabu hiki ni mwalimu wetu, kina historia yake mwanzo mwisho mpaka na teolojia yake, Rozari ya Huruma, mpaka